Rafiki, ni moja kati ya muda mzuri kabisa umewahi kutune in. Tumemaliza part 1, leo tuko part 2 ya mwendelezo wa somo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Usiache kumwalika rafiki yako. Karibu darasani. Amen.
Wana bombard kwenye kichwa. Niwe kutana na mtu mwingine Mbeya, mdada kabisa, mstaarabu, dada wa watu, anauza mahindi. Kachukua mahindi ya kuchoma, kapiga wa kwanza, nikapose kama sio Mkristo. Sasa, sister, wewe ni Mkristo? Sasa, Mkristo kabisa. Nasali, akataja na anavyosali. Nikamwambia, yeah. Kwa hiyo mnaamini nini? Sasa sisi tunaamini Yesu. Sasa, unahitaji nini uende mbinguni? Akaanza kuniambia, yani lazima ujitahidi. Mbinguni sio lele mama. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani ngumu. Ni ngumu. Sema, ha. Sasa nyinyi mna tofauti gani na sisi? Na sisi tunapambania kwenda mbinguni. Tunajitahidi sana. Lakini sisi tuna advantage. Anarudi nyuma. Ya Yesu. Sema, Yesu. Akaanza kunifundisha uhakika wa wokovu wakati ametoka kunibomoa kwamba hakuna uhakika wa wokovu. Confused Christians. Akaanza kunisomea mistari kinyume na mistari aliyonisomea mwanzo. What is this? Nikama sasa unaamini ipi? Mbinguni lele mama. Akasema yani Yesu alimaliza. Sema alimaliza tena. Na ni lele mama. Kwa alimaliza iwe lele mama au lele mama ile alimaliza. Kwa hiyo nikaenda naye hatua kwa hatua, akasema kaka unarudi tena kesho. Nikamwambia karibu kwenye seminar. So unakuta watu wako confused kwa sababu hawakuwahi kupay attention na proper Bible study. Na hata kwenye local churches zetu we have that problem. Hata wachungaji wenzetu hawapendagi hizo sessions za kuchambua maandiko. Wanataka inaitwa, kuna ile inaitwa main service. Main service, hallelujah, ndio ya kurukaruka hallelujah. Lakini tukae chini tu argue. Hiyo kitu haitakiwi. Lakini we can go back to that, si ndio? As long as we can see, tunaweza sisi wenyewe tukawa light. Watu wanapouliza maswali about the scripture, na hii is very instructive kwetu, at least tusirukeruke na sisi kama wao. Wakiuliza, they read the verse, I go and read everything. Tusome kila kitu. Tuone mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Hiyo umeitoa wapi? Kwanza wengine wana mistari ambayo hawajui hata ilivyoandikwa. Mmoja siku moja alikuwa anasema kila nafsi itaonja mauti. Naambia umeitoa wapi? Sasa Biblia inasema. Sema fungulia. Nikaenda kusearch kila nafsi itaonja mauti. Kumbe ni Qur'ani. Nikasema Wakristo wanaweza wananukuu Qur'ani. Sijui kul nafsi kul mauti sijui nini. Wanachukua kule. Lakini because they really don't, haulizi kwanza hicho kitu kimeandikwa wapi. Tumemeza tu. Unaona? Eric acheke. Imagine umekaa pale unakomaa kila nafsi itaonja mauti. Na kwenye msiba pale mtumishi kila nafsi itaonja mauti. Unatoa wapi mtu? Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Sasa choo kipi? Eti jisaidie nami nitakusaidia. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Umesema jisaidie nami nitakusaidia. Naomba unifungulie mstari. Biblia tu itakuwa inasema. Nikatafuta mstari unaosema jisaidie nami nitakusaidia. Angalau hiyo curiosity ilinisaidia sana kujua Wakristo wengi ni waongo. Eti jisaidie nami nitakusaidia. Nionyeshe mstari, labda nyie mnao. Mimi bado na search. Mkipata mnionyeshe. Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. So, iko wapi? Mmoja siku moja alikuwa anasomea mstari. Hawajui Biblia inasema na Mungu anasema, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wanatafuta kwa bidii wataniona. Nani amesema? Mungu. Iko wapi? Kakodoa macho. Aha, uzuri moja nilijua ni Mithali 8. Sio Mithali 7, sio. Tukaenda kucheki pale, hata aliyekuwa anaongea pale sio Mungu. Je, hekima haitoi sauti yake? Je, ufahamu hali si na nini na nini? Utajiri na heshima ziko milele. He was talking about God. Inaongea nini? Kwa sababu anasema Mungu apenda wale wampendao, ina contradict na Yohana 3:16. Ndio maana atheists huwa they just pick that na kusema hii Biblia imechanganyikiwa. Wana pick nini? Wana pick namna tunavyoongea hovyo. Imagine mtu anakuambia Mungu amesema nini? Nawapenda wale wanipendao. Alafu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu wote unampenda Mungu. Umeona sasa shida? Lakini unaona Proverbs, Mithali inapingana na John 3:16.
This is a confusion. The Bible is the most confused book. Wanachukuaga hiyo mistari. Kasema angalia Mungu kasema hapa. No, just read there. Nani anaongea hapa? Umeona shida iliyoko, eh? So we don't even pay attention to context. Tunatoka na mistari kama ile barua ya mpendwa aliyenyofoa mstari wake akavunja nini? Uchumba. Kwa jamani, tunakosa mazuri kwa kunyofoa mistari. So imagine we can't do that kwenye normal letters. And I see always, I say, kati ya kitu ambacho inatakiwa ibebwe kwa heshima ni Biblia. Kwa sababu it's the message of God. Haitakiwi kubebwa kwa haraka. Haitakiwi kufanywa in hurry. Bible study haitakiwi kuwa ya haraka kabisa kabisa. Haitakiwi kama mtumishi hujajiandaa, usije Jumamosi kwa kusanya mistari haraka haraka uje ubombani Jumapili. Please. Please. Bora urudie notes ulizofundisha Januari ulizozielewa. Mimi kwa kweli I'm not afraid to repeat all. Yaani kama kuna kitu sijaelewa vizuri, sipigi ngo. Nitafanya kama repetition is the mother of learning, nitawarudia kile ninachojua nimeelewa vizuri. Nitafundisha haki kwa imani mwaka mzima. Si nimeelewa hiyo? Nitakufa. Kwani mnaenda wapi? Umeona? Lakini kusound unajua, no, it's not required. Inahitaji utulivu sana. Imagine Mungu ni mkubwa kuliko rais. Unajua na? Naelewa hiyo? Okay. What is the consequences ya kummisquote rais? Tuanze na Tanzania kama yenyewe nzuri. Kuna nchi na nje, ukimisquote rais ni issue kubwa. Kuna nchi ambazo unaondoka kabisa. Unanyongwa. Umefanya nini? Umemnukuu vibaya rais. Rais alimaanisha hiki, ukasema alimaanisha hiki. So actually, ngoja niseme hivi. Proper Bible interpretation ni worship. Ni ibada kabisa. Inaonyesha how man you revere the author of the book, the one who put the message to those who wrote. Ni worship kabisa. Ni worship kabisa. Sio nimesema vizuri? Ni worship. Na Yesu alisema vizuri. Ilikuwa ni Yohana 17, Yohana 7, Mathayo 7 au 17. Alisema hivi, wanafundisha, wananiabudu bure wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa ukifundisha vibaya Biblia unafanya kinachoitwa nini? Vain worship. Sawa eh? Vain worship. Kwa hiyo ilikuwa prerequisite ya muhimu sana. Kwa hiyo tukasema, kwa James Yakobo anatuonya na kutuelekeza mambo ya msingi ambayo ni rahisi kumisinterpret tusipopay attention kwa makini. Kwa Yakobo 2:14, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Tayari anapanga vizuri imani lakini hana matendo. Je, ile imani yaweza kumuokoa? Kumuokoa nani kwenye nini? Tukasema ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, alafu na mtu wa kwenu akawaambia enendeni kwa amani mkaote ndoto na kushiba, lakini asiwape mahitaji, yafaa nini? Yafaa nini kwa nani? Kwa huyu ndugu mwenye uhitaji. Hiyo imani yako ambayo you did not do anything, you just let him go bila kumsaidia. Anasema yafaa nini? Maana yake hatuoni imani yako ulionayo kwa Mungu ikileta profit kwa nani? Kwa another person in need. Hiyo ndo maana yafaa nini. Kwa kumuokoa hapa sio kumuokoa yule mwenye, kwa sababu yeye tayari ameokoka, kwa sababu amemwamini Mungu. Lakini kwenye hii huyu mtu ambaye yuko uchi na kupungukiwa riziki ya dunia, haitamuokoa kwa kumwambia go with peace, nenda kwa wote moto, Bwana atakutokea huko. Na wakati anatakiwa afanye nini? Ale, sawa, na kuvaa. Lakini umemwambia Mungu atakuonekania. That's why I always say, let me ni pause kidogo. I always say one of the issues ambao ni local church inatakiwa ku address kwenye mahitaji ya watu, we always tuna miss big time most of the time tunavyo deal na matatizo ya watu, especially needs. Do you know a pastor akiwa na changamoto ni rahisi sasa sana sisi kuchanga hela ya kununulia pastor gari, kumsaidia mtoto wake. We do that, si ndio? Do you know the same mtu mwenye the same mahitaji when it comes to a group of believers of the local church, do you know what we do? We do exactly what they do. Nenda kaote moto, unamwekea mkono, Bwana akubariki.
Sambia Mungu atakuonekania huko. Sometime tunaona situation of impossible kuwa supplied, lakini tunataka kuweka mikono. Okay, ngoja niwape practice. Do you know kanisa la kwanza kulikuwa na njaa? Agabo alitabiri, eh? You know what happened? Kwa sababu ya ile njaa, kanisa ambalo lilikuwa na miracles. Kanisa la kwanza lilijaa miracles, eh? Kwenye Book of Acts, miraculous zilikuwepo za ajabu sana. Kivuli cha Petro, si ndio? Leso za Paulo, si ndio? Si unajua hiyo, eh? Walifufuliwa watu, lakini when it's come to needs, wali walk in love. Ndio maana Paulo anapita Korinto, anapita Makedonia, anapita makanisa kadha wa kadha, anakusanya mahitaji kupeleka Yerusalemu, and then the guy was still performing miracles. It means in meeting needs of believer, first and foremost is not miraculous. The first miracle is love walk. Kwa hiyo mtu akiniambia baba, nimeshindwa kwenda shule, tumeshindwa kulipa ada, that person is not requiring prayer for spiritual growth. Kinachohitajika ni one, look of the way to supply as Christian love walk. Sio, umeelewa eh? Christian love walk. Changamoto zetu ni sababu za kwanza kusaidiana. Unless, maana kuna watu pia wanataka divide na hiyo. Unless kama mtu ni busybody. Yule mtu ambaye anazungazunga mjini, hafanyi kitu, hafanyi kazi, anatafutiwa kazi anaacha, anazunguka tu na kibakuli kuomba misaada. That's now different. Kuna mtu ambaye situation imembana, he is studying, he cannot pay, familia iko broken and there is no way anaweza akasurvive. Sio umeelewa eh? I had this as practice tangu 2015 and I see God work through men to supply the needs of others. Tukiwa kwenye kambi moja 2015 if I remember, tukaambiwa hitaji la dada mmoja ambaye familia yao iko broken, wanaishi kwenye nyumba ambayo ni nani chaka chaka, unaelewa eh? Udongo, kwa hata hawezi kujenga nyumba. Mtoto alikuwa anasoma diploma ya nursing. Ada ilikuwa ni kama 600,000 inahitajika. Alafu bahati nzuri nilikuwepo pale. Bahati nzuri kwa sababu proposition cha kufanyika pale kilitoka. Kwa hiyo akasema dada mmoja akaeleza tumuombee, unajua tunamaliza kambi, tumuombee, kuna ndugu mmoja anateseka sana, anapenda kusoma, anafanya vizuri, lakini hawezi kusoma kwa sababu familia yake haikumsaidia, anatakiwa kurudishwa nyumbani. Alafu akasema tukashikana mikono tuombe. Nikasema what? Hii ni prayer point kweli? Nikamwambia tuko wangapi hapa? Tukajiza ti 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 ti, tukasema tukichanga hizo hela hatuwezi kupata. Fiu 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 fiu, tukachanga ti, ti, ti. Zikapatikana hapo 600,000. Na change ikabaki. Mtu akasoma. Why should you pray kwenye kitu ambacho supernatural will be working in love among believers? Ikasolve even that event, ijapokuwa ni mara ya kwanza ku practice that, ilinifanya nikawaza huduma tofauti sana. Nikawaza kumbe sio kila kitu kinahitaji prayer. The prayer will be, I have been praying for spiritual growth, now let me walk as a grown man. Si ndio maana yake? What is walking as a grown man? Walk in love. Hiyo ndo tunapoombea ukuaji wa kiroho, ni ili tuweze kufanya mambo kama hayo. Au mnaonaje? Tunaombea ukuaji wa kiroho ili tujue maarifa makubwa. Tukitazama mbingu zinafunguka. Na akija mtu mwenye njaa anasema, nakubariki. Haleluya, haleluya, watakatifu wa Bwana. Yesu alifundisha practical ministry alipotumia mfano yule mtu aliyekamatwa na wale watu waliompigwa na majambazi pale. Akapita kuhani, akawahi hekaluni. Akapita Mlawi, akawahi hekaluni. Akapita Msamaria, akafanya ibada. Watu hawazi hata kwa nini tunatemaga hiyo story ya Msamaria mwema. Yesu akasema your neighbor is this one. Huyu ambaye anaweza akakuta mtu mwenye need and akasupply. That's easy. Like in your local churches we don't do, we hate that. Tukisikia matatizo ya mtu kichwa kinauma, kichwa kinauma. Yani did you say what? Wangapi wamekosa ada? Tunapanga, tunawekea mikono. Ana mapepo. Ana mapepo. Ana mapepo. Nasemaga hivi, ama I had that, it help us. Hivi inakuaje mimi? Na hii ni practice, nasema kwa sababu ni practice ya kudismantle pia. Inakuaje unakuta Mkristo mwenye local church ana watu kanisani hawajavaa viatu.
Na yeye ana wardrobe mpaka zimeanza kuota fungus. Like kuna mtu amevaa kiatu mpaka kimekaa upande. Anawahi kanisani, anafanya usafi, anajitoa kwa Mungu. Yaani huoni hata kumwambia Mungu aseme asante Mungu kwa ajili ya hili kanisa. Hawezi hata kusema hivyo. Sasa miguu imekaa hivi, viatu vingine vimetoboka vinacheka pale, vinafanya hivi. Na tuko hapa wardrobe, sema yaani hem tuzitupe hizi. Unafika kwenye wardrobe unafanya nini? Unapambana na fungus. Kwa nini? Viatu vyako vya ngozi vinaliwa na fungus. Nundu, nondo, madumadu. But you just think of walking in love. Others people need zikianza kuwa our concern, we are growing into the image of God. That's growth. Ndio anasema hivi, the grace of God teaches us how God looked at us na akaanza kutufavor, akatusaidia mambo ambayo hatuwezi. Yule mtu ameshindwa kula vizuri, yule mtu ameshindwa kuvaa vizuri, yule mtu ameshindwa ku unaona, you start to think, nasema, ni dada ananukaga, ana meno, no, mnunulie dawa ya mswaki. Kwa nini umeona sasa? So walking in love is very important. Sawa eh? Mmekasirika? Ha! Jamani, niambieni kama mmekasirika tufunge ibada. Kwa hiyo Paulo, kwa hiyo anasema imani yetu iwe na nini? Effect. Itamuokoa yule mtu when we walk in love. Ngoja niwaambie ndugu zangu. Do you know vitu ambavyo tunavitupa watu wengine wanatafuta kula? Do you know you are, wanasemaga you are luxury. Ni mtu mwingine ni basic, yani ni yani kitu so, natumia lugha gani? Your luxury is cha kawaida ni luxury kwa mtu mwingine.
What trash is another treasure.
Yes. Do you know kunywa soda ni anasa kwa mtu mwingine? Yaani unakuta unakunywa soda mbili. Lakini kwa mtu mwingine ni anasa. Yaani that's too much. Soda inanywa Krismasi. Na unakunywa kidogo unaenda kucheza. Unaweka kwenye friji, unakuja unafungua, una dianoigo mara ya kwanza, mara ya pili hamna kudianoigo. Ndio soda unakunywa siku tatu. You see? So there is no one who cannot help anybody. Yaani na ngoja niseme, why am I saying this? Kwa sababu ndio somo lenyewe, si ndio? Yakobo anafundisha hicho. Ngoja niwaambie kitu. Mungu alivyotuumba. Ndio maana sipendagi maneno self-made. Mungu alivyotuumba amehakikisha, mwalimu zako amehakikisha. Amehakikisha ya kwamba we are deficient and our sufficiency is in others. Ukweli kabisa, ukijitazama ulivyo, umeumbwa kwa ajili ya mtu mwingine. Sio kama mmeelewa. Mimi nawaambiaga watu, do you know hata unapovaa nguo uvae kwa ajili yako? Au nyewe mnavaa kwa ajili yenu? Kuna watu ukiwaambia chagua nguo ya kuvaa mwenyewe unayoipenda, unayotaka bila kujali mtu yeyote, usingevaa hivyo. A lot of things in this world is for another person. Anasema hata nature haiwafundishi jamani. Mito hainywi maji yake. Unashangaa. Ngoja nikwambie, hata maumbile yako yalivyo, uwe mwanaume mwanamke, kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo unaweza ukaenda kufikiria mwenyewe nyumbani. Naomba nisichambue. You can go and meditate at home. Umeona eh? So that's how God created us. Yesu ambaye ni Mungu alipokuja alinyonya maziwa ya mwanamke. That God, yeah, to teach us the lesson. Alipokuja pamoja kwamba alijua yote atakayompata, alijisubmit chini ya nani? Yohana. Akasubiri Yohana amtangaze. Sijui kama unaelewa eh? Because God's method is man. Is man. Na ndio maana one of the way God help us to supply and to be supplied is among his interactions. Na ndio maana watu wanaoteseka zaidi na maisha ni wale ambao hawajui kuinteract au wanatake advantage ya associations. Somo gumu eh? Au somo zito?
Pole pole kidogo.
It's how God works. It's how God works. People, God meet the needs of other people by using people. Nitakupa mfano rahisi kabisa. Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu, alichukua mwili akawa mwanadamu. Si ndio? Eh? Is that ina make sense, eh? Kwa alifananishwa na sisi, akasupply kwetu in the form of human, though he was God. Ina make sense? Okay, hiyo unaweza ukasema, no, that is God, eh? God can supply to us anyhow. Okay, unajua ni wanawake wakina nani wale waliotoa mapepo ndio walikuwa wanamsupply, eh? Wale waliotoa wakina Mariamu Magdalena aliotoa mapepo 7. Mnajua hiyo, eh? Ah, leo nawachanganyia Biblia pamoja. Twende taratibu, si ndio, eh? Okay, ngoja niwaambie swali. Niwaambie kitu kingine. Kwenye Kutoka alimwambiaje Musa kwenye kijiti kinachowaka moto? Alimwambia mimi nimekuja, nimesikia kilio chao. Nani amesikia kilio chao? Musa? Ah ah. Mungu amesikia kilio chao, nimekuja ili niwaokoe. Kama mimi ningekuwa Musa, sema sasa Mungu Yehova ambao unasema mimi ambaye mimi niko ambaye niko. Si barabara nyeupe hii hapa. Kwa kinachokunyima usiende, mimi niko Midiani, kinachokunyima usiende Misri ni nini? Aliyesikia kilio ni Mungu, eh? Anayeumia kwamba anaumia ni Mungu, eh? Okay, alafu anasemaje? Na aliyeshuka kuwasaidia ni Mungu. Alafu anasemaje? Na kutuma, nimekuja niwakomboe, alafu nakutuma. Kwa ukimuona Musa anatembea ni ukombozi wa Mungu kwa njiani. Lakini it will go in the form of man. Ina make sense, eh? Okay, kwa hiyo wakiplay na Musa, wakateka advantage of Moses, are they taking advantage of God's help? Si ndio, eh? Kwa Mungu amekuja kuwasaidia wakiwa Misri, lakini hajaja mimi Yehova, haleluya. Mungu anasema haleluya tena. Mungu anasema Bwana asifiwe. Mimi ni Yehova, mimi niko ambaye niko, mimi ndo sijui na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi na rafiki zangu nimekuja niwaokoe. Sasa wanangu, tokeni, piteni hapa. Musa anaenda anafanya nini? Manuva. So God's working to help another man using a man. Ina make sense, eh? Using a person. Using a person. That's very important. That's very important. Kama unaelewa ninachomaanisha? That's very important. Kwa hiyo unapomwombea mtu mwenye uhitaji ambao unaweza uka meet, you are not walking in God's pattern. Sijui, eh? Sio kama unaelewa, eh? And let me read something after rudi hapa tena. Ngoja nikusomee kitu kwenye Yohana ameelezea vizuri. Waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana. Kuna kitu mtu anajifunza hiki kitu hapa kweli? Sawa. Waraka wa kwanza Yohana mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 soma mpaka 18. Akasema katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye, angalia, inaanza na how God does and then we copy how we walk. Tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Unaona God walking love, eh? Alitoa uhai wake kwa, is that a sacrifice? Yes. Is that considering other people? Yes. Anasema na sisi imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Now, anaenda kwenye practical experience. How do we do it? Tunatoaje uhai wetu kwa ajili ya wengine? Angalia 17. Mtu akiwa na riziki ya dunia. Ni mahitaji ya kawaida, eh? Kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia. Amesema ana riziki ya dunia. Ni tofauti wakati hauna. Lakini hapa ana riziki ya dunia ambayo kusoma Kiingereza anatumia nini? World's good. Basically, kwenye Yakobo angesemaje? Anasema yuko uchi na hana nini? Chakula. Sawa, eh? Ni requirements za kibinadamu for survival. Akasema akamzuilia huruma yake. Anasemaje? Upendo, eh? Upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Sema umekaa vibaya. Anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli, au ambayo ni kweli. The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Tuko sawa, eh? The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Kwa James not against Paul. He actually endorsing what Paul is preaching and what John is preaching. Kwamba jamani, upendo wa Mungu ambao tumepokea kwa imani, tunaweza kuendelea, eh? Yeah. Kwa upendo wa Mungu unatufundisha ya kwamba we need to walk in love Just like God walks in love toward us.